Kama nilivyosema, kazi ya Mungu pia watu wanakutana na changamoto mbalimbali. Lakini Biblia inaonyesha kuwa manunguniko huanza ndani ya moyo kabla hayajaonekana kwa maneno. Ndio maana nilisema hivi, lazima ni uanishe sana makwazo na manunguniko. Ina maana kinachoanza ni kukwazika kutokana na jambo fulani ambalo limetokea, ndilo sasa linakuja kuzaa manunguniko. Kwa hiyo manunguniko kama nilivyosema yanaweza yakaja katika ndoa, katika jamii inawezekana. Tuone jambo la kwanza, manunguniko katika ndoa. Hapa tuko wengi, tumeoa, tumeolewa, lakini pia watoto na wazazi. Hivi niulize akina mama au nianze na akina baba. Hivi katika maisha ya ndoa inapendeza kila mtu kuwa na hazina yake? Haipendezi. Sasa hili linapotokea tunazaa nini? Tunazaa manunguniko. Lakini pia kuna watu wengine katika maisha ya ndoa, yuko rahisi kucheka na watu wengi kule, wanawake wengine au wanaume wengine kule nje, lakini atakavyofika hapa kwake muda wote amenuna. Tuko pamoja wapendwa? Kila muda kama ni watoto wanamuogopa mzazi. Kila muda mke anaogopa huyu ndugu nitaanzaje kuongea naye? Kila muda. Hivi unafikiri kwa hali hiyo mke wako au watoto wako wanawaza nini moyoni? Wapendwa, Lazima wawaze vibaya. Sasa kama wanawaza vibaya, unafikiri unaweka amani ndani ya mioyo yao? Unaweka furaha ndani ya mioyo yao? Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo tunaweza tukaishi tukafikiria tuko vizuri, lakini kumbe tumeweka tatizo au tumeweka majeraha kwenye mioyo ya watu tulionao. Watu wengi katika maisha yetu tunayoishi, na wanaume na wanawake, mambo ya kifedha ni changamoto kubwa katika majumba mengi. Kwa nje hivi utatuona tuko vizuri, tunacheka, tunatembea hivi tunacheka, lakini kufika jioni mke akiuliza, wewe nilikuona ulikuwa na shilingi 20,000 zimetembeaje? Ngoja toto cha vile. Yaani unaona mwana ikuta nazo wanchi toche. Unaona mwana ikuta nazo wanchi toche. Hivi kama yeye akuuliza, nani mwingine aulize? Amen. Jua kwamba hili likiwa lazima umetengeneza tatizo. Lakini pia kuna wanawake wengine hawajui kuongea. Wanawake wengi hawajui kuongea. Na labda niseme, labda kwa mila yetu, wanawake wetu wengi, anaweza amefunga ndoa leo, utamuona kabisa mtulivu, mtulivu, mtulivu. Kadiri siku zinavyosogea, yeye anaanza kujenga, kuliko kujenga upendo, anaanza kujenga mazoea. Nataka nikwambie jambo. Tatizo moja ya wanaume wengi au maumbile ya wanaume, unaweza ukamkwaza au unaweza ukamsababishia manunguniko asiseme, lakini utaona kwa tukio. Na nielewa wa mama, na nielewa wasichana, asiseme kwa mdomo, lakini utaona kwa tukio. Na wengine anataka amjibu mwanaume maneno ambayo hayastahili kwenye mazingira yale amjibu. Jua utamjibu hapo, utamsababishia manunguniko, lakini hatasema. Lakini kuna tukio atakalolifanya ambalo litakubeba wewe mpaka ujue kwamba inawezekana. Utaanza kufikiri inawezekana ni kile kitu, inawezekana ni kile. Kwa hiyo lengo la somo letu ni kutaka tufike sehemu pamoja na kujifunza hivi vyanzo, tuviondoe, tuchukue hali ambayo itatufanya tuweze kwenda na furaha na amani katika maisha yetu ya ndoa, lakini zaidi sana katika Ukristo wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jambo jingine nilisema kukosa mawasiliano mazuri, lakini pia kulinganisha ndoa yangu na ndoa ya fulani. Watu wengi na wanawake na wanaume, yeye ameoa mke wake, mpaka uende kumuoa ulimuona ni mzuri, si ndio maana yake? Ukishakosa kumtunza vizuri, wewe sasa unaanza kuangalia wale wa nje. Mpendwa, weza kuangalia. Lakini pia viwango vya kiuchumi au viwango vya neema ya Mungu viko tofauti. Inawezekana yule alivyobarikiwa leo, wewe bado hujafikia. Hacha kujilinganisha na yule. Amen. Angalia wewe na wewe, omba Mungu, fanya kazi kwa mikono yako ili Mungu abariki kazi ya mikono yako. Hacha kulinganisha ndoa yako na ndoa ya mwingine, itakuletea shida. Kwa sababu mimi nataka niwaambie jambo moja. Kuna wakati nilikuwa na rafiki yangu mmoja, walikuwa wanaishi, mke anafikiri mume ampendi, mume anafikiri mke amtii. Tuko pamoja? Wanaishi hivyo kwa kosa kadogo tu, unaona huyu anasirika, huyu anaenda hivi, ikawa hivyo. Lakini sasa siku moja mke wangu akaniambia, wewe angalia kwanza ile nyumba ya rafiki yako kuna tatizo. Ni nini? Akanieleza. Mimi nishukuru Mungu. Nishukuru Mungu. Mimi nilivyoumbwa, tatizo la mwenzangu ikiwa ni kutafuta suluhisho ambayo inaomba nikeshe, niko radhi kukesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilijaribu kuchukua muda nikamwambia mke wangu kama naenda kuonana na wale jamaa. Nikamuita mume kwanza kipekee. Nikamuuliza, mume akanieleza. Nikaona anavyonieleza vitu vingine, yeye ilikuwa tu mambo ya kuhisi. Baadaye baada ya kumaliza na yeye nikaenda kwa mkewe. Nikamuuliza tatizo ni nini? Kuna wakati mpaka mke alikuwa ameshafunga na mizigo, naona bora niende. Na yeye akaeleza, nikamwambia hapana. Kitu ambacho nimegundua kwa ninyi wote wawili, mnafika sehemu mna muda mchache sana wa kuongea kwa pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ni kweli, mpaka baada ya kuongea nao wote wawili wakakiri. Kulikuwa kunafika sehemu, mama yuko hapa, samahani nisiwashote vidole, wanaweza wakaamka asubuhi, mke akachukua maji kama hakwenda kazini, mke atachukua maji anampa maji ya kunawa usoni, ananawa. Kama ni pesa ya kwenda kuemea, atachukua pesa anampa. Mke atashinda hapo na kiti, mme anashinda hapo na kiti kuanza saa 3 mpaka itafika saa 9. Huyo asemi na huyu, huyo asemi na huyo. Bwana Yesu akusaidie sana. Lakini si kwamba wamechukiana, lakini kila mtu ameshajijengea tu, mume wangu anipendi, mke wangu anitii. Unafikiri kama huyu mwanamke yuko kwenye mazingira haya ana amani ya moyo? Hivi huyu mwanaume na yeye alikuwa na furaha ya moyoni? Hakuna. Lakini nilishukuru Mungu, baada ya kuongea nao nikawaonyesha umuhimu wa kuishi maisha ya ndoa, furaha ya ndoa. Walifika sehemu wakawa ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua tatizo tu ilikuwa kwamba walikuwa hawakuwa na mafundisho ya kutosha kuhusu mambo ya ndoa. Lakini jambo jingine, watu wengi wanashindwa kuthamini shughuli au huduma za mwenzi wake. Watu wengi wanashindwa kuthamini huduma ya mwenzi wake kwake. Ina maana katika maisha mtoto ana jukumu kwa mzazi, mzazi ana jukumu kwa mtoto, mme ana jukumu kwa mke, mke ana jukumu kwa mme. Sasa wakati mwenzako anafanya majukumu yake, ukikosa kuyathamini, jua tayari umetengeneza tatizo. Tuko pamoja? Kwa sababu kama uthamini, ina maana huna muda wa kushukuru. Ndio maana lugha zingine zinasema kwamba utaona Mme wako mpaka akuowe na mpaka ufike huo umri ulionao, inawezekana ameshakununulia nguo nyingi nyingi nyingi, lakini ukiletewa nguo kama kaka yako ndo amekumbuka, ah, ngoja nimnunulie dada yangu nguo. Hiyo nguo sasa itapita thamani ya hizi nguo 50 ambazo mme wako amekununulia. Unafikiri akielewa hilo jambo mme wako itamjengea nini akilini?